Ndugu washiriki, kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025 mkoa wetu wa Katavi unatarajia kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 318 laki 346 kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni imani yangu kuwa fedha hizi zitatumika kama ilivyokusudiwa. Tutashuhudia mabadiliko makubwa ndani ya jamii yetu. Ndugu washiriki, wanufaika mnaopata mikopo hii, zingatieni mikataba ya mikopo yenu, urejeshaji kwa wakati, ili na wengine waweze kukopa, kwani uhitaji ni mkubwa ikilinganishwa na uwezo wa halmashauri zetu. Kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba nitoe wito na kusisitiza yafuatayo. Moja, wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kutenga fedha kama ambavyo kanuni na mwongozo wa mwaka 2024 unaelekeza. Wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kuwawezesha maafisa maendeleo ya jamii ikiwemo usafiri na posho ili waweze kusimamia vikundi hivi ipasavyo. Maafisa maendeleo ya jamii wa ngazi zote pamoja na zile kamati zote za mikopo, endeleeni kuwasimamia wanufaika hawa ili waweze kutimiza malengo yao. Muda wa marejesho utakapowadia kwa ajili ya vikundi kuanza kurejesha, maafisa maendeleo ya jamii waelekeze, fuatilieni marejesho hayo kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili wanakikundi na kuzipatia ufumbuzi. Tutumie hizi mvua zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kulima mazao ya chakula na hivyo kuwa na uhakika wa chakula katika familia na jamii kwa ujumla. Aidha, kuweka jitihada za kuwapata watu wenye mahitaji maalum ili na wao waweze kunufaika na fursa hii ambayo imewekwa na serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe mkajiandikishe kwenye ofisi za kata kwa maafisa kilimo kwa ajili ya kupata mbolea ruzuku zitakazowasaidia katika shughuli za uongezaji wa kipato shambani. Aidha, kipindi hiki cha mvua tuendelee kuchukua tahadhari za kuimarisha makazi yetu, kwani mvua hazitabiriki. Tuchukue pia tahadhari za magonjwa ya milipuko kwa maana ya homa za matumbo, kipindupindu na magonjwa mengine kama hayo, kwa kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi muda wote. Tuendelee kuimarisha amani, umoja na mshikamano kama ilivyo desturi yetu wa Tanzania. Mkoa wetu wa Katavi unakabiliwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia ikiwemo mimba za utotoni, vipigo kwa wanawake na watoto. Nitoe rai kwenu, muonapo vitendo hivi, mtoe taarifa kwa maafisa wa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, ofisi za watendaji wa kata na vijiji pamoja na jeshi la polisi. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kuwa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri ndani ya mkoa wa Katavi imezinduliwa rasmi.
Rose Kagine, afisa maendeleo ya jamii, halmashauri ya wilaya Nsimbo, natokea kata ya Katumba. Mimi nilikuwa naomba kutoa ushauri kwa wale makundi tuliowapa mikopo ambao ni makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwanza nikopo na shauri fedha walizopata kwa ajili ya mikopo watumie kwa malengo kama walivyoandika kwenye maandiko yao ya miradi, wasifanye tofauti na malengo yao. Lakini pia nikopo na shauri warudishe kwa wakati mikopo watakaopewa, ili na makundi mengine yapate fursa ya kupata mikopo hiyo.
Mimi kwa jina langu, kwa majina yangu ninaitwa Edmund S. Nyamjama, ni mkazi wa Nsimbo, halmashauri ya Nsimbo. Ni mwanakikundi katika kikundi cha Chapakazi. Mimi ni katibu katika kikundi hicho. Na vile vile naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wanamthamini mwananchi. Tumeshukuru sana kupokea fedha hizi na tunakwenda kuzitumia vyema kama tulivyoainisha kwenye andiko letu la miradi.
Lakini pia jambo lingine ni kwamba hapo awali fedha hizi zilikuwa, utoaji huu wa mikopo ulikuwa umesitishwa kwa ajili ya uboreshaji zaidi. Tunashukuru sana kwamba baada ya kuboresha zaidi imerejeshwa tena. Kwa hiyo sisi tutarejesha marejesho yetu kwa uaminifu kama ambavyo tumekuwa tukifanya awamu zilizopita.